Sasa hivi ni kuunganishe na mwenzetu Estabela Malisa ambaye yuko bandarini hapa Dar es Salaam, mahala ambapo alikwenda kukutana na baadhi ya viongozi wa bandari lakini wa serikali. Estabela, hebu tueleze hasa mpaka sasa upo huko na nini kimeelezwa ama kimetokea hapo bandarini?
Asante sana Barwani. Hapa niko katika jengo la One Stop Center ambalo ni jengo ambalo linashughulika na masuala yote ya shughuli nzima za bandari, wakiwemo pamoja na TRA na shughuli zote zinashughulika hapa. Ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano alifika hapa kwa ajili ya kuonana na bodi ya TPA ya mamlaka hii ya bandari kuweza kuzungumza nao, na katika mazungumzo hayo basi ameweza sasa leo kutangaza rasmi kwamba aliyokuwa na kaimu mkurugenzi wa TPA Deus Kakoko, mhandisi huyo, kuwa sasa ndio mkurugenzi mkuu baada ya kupimwa, kwani kwa mujibu wa sheria za serikali baada ya kuteuliwa na rais lazima apitie katika mchakato ule wa kuangaliwa katika kazi zake, na ameonekana amefanya kazi nzuri sana na kuweza hata katika kuingizia gawio la serikali la bilioni zaidi ya 200, na jambo hilo limeweza kufurahisha hata bodi na kumrudishia majibu kwa waziri, na sasa ndio mkurugenzi mkuu wa TPA. Lakini mbali na hayo, Barwani vile vile amemtaka sasa bodi kuweza kuendelea kusimamia uadilifu na utendaji kazi katika bandari hii, kupunguza muda na malalamiko ambayo yamekuwa yakilalamikiwa kwa muda mrefu katika ucheleweshwaji wa magari pamoja na mizigo yote katika maeneo ya mipakani kama kule Mbeya na kwingineko. Lakini vile vile akataka sasa wale watu wenye uwezo, yani kwamba kama fani yako ni udereva iwe ni udereva, na wala watu wasipeane kazi kwa kujuana, kwa sababu wewe ni Barwani ukamleta mtu, au ni mimi ni Estabela nikamleta mtu.
Sawa Estabela.
Hayo hayataki tena hapo.
Sawa sawa. Deusdedit Kakoko ambaye ni mtaalamu wa masuala ya bandari, amekuwa ni injinia huyu, amekuwa kwenye bandari za Kigoma na Mwanza. Pengine amezungumza chochote katika mkutano huo na alikuwepo?
Alikuwa ametoa tu, alimuelezea kuhusiana na tathmini, maana waziri huyu wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano ndo amekuja kwa mara ya kwanza hapa jijini Dar es Salaam katika bandari hii. Kwa hiyo alikuwa anamuelezea jinsi walivyo mipango mikakati ambao wamejipangia kwa mwaka huu 2018 2019 na kazi ambazo wamezifanya ambazo tayari ambazo walitembea nazo.
Asante.
Lakini licha ya hiyo, Barwani, kuna jambo ambalo tulipenda kumuuliza kuhusiana na mkanganyiko ambao umeendelea kuonekana baina ya kuondolewa vyombo vya habari vya hapa nchini Tanzania kutoka katika visimbuzi vya mbalimbali. Waziri amesema swala hilo, amekutana leo na wakuu wa mamlaka ya mawasiliano na swala hilo limeshapelekwa kwa mkuu ili kila mtu aweze kupata haki yake sahihi, na mwisho wa siku ndani ya siku mbili hizi majibu yatatoka na haki itaenda kutendeka.
Asante sana Estabela. Nakushukuru sana. Ni Estabela Malisa huyo, mwandishi wetu hapa Dar es Salaam. Mbona umesikia kwamba amemuuliza pia, labda kuweka sawa, ni kwamba walimuuliza waziri wa mawasiliano, uchukuzi na ujenzi Kamwelwe, Mheshimiwa Kamwelwe, kwamba vipi kuhusiana na kuondoka kwa baadhi ya chaneli za hapa Tanzania kwenye visimbuzi na kwenye satellite.
Kwenye njia ya satellite.
Kwa hivyo baada ya siku mbili tatu watatoa majibu, maana pengine ni Jumatatu. Ni swala la kuvuta subira.
Tuombe inshallah.